Asubuhi ya leo katika soko la Lukolisi, Teso ya Kati, kaunti ya Busia, ambapo mwanafunzi wa kike wa kidato cha tatu alifariki papo hapo huku mvulana mwenzake akijeruhiwa vibaya walipogongana na trela la masafa marefu walipokuwa wakielekea shuleni. Wanafunzi hao wa shule ya upili ya Father Okodoi walikuwa wakitembea majira ya saa 1 asubuhi barabara ya Busia Malaba, ambapo trela hiyo ilipoteza mwelekeo na kuwaparamia. Dereva wa trela alitoroka mara baada ya tukio hilo, hali iliyochochea hasira kali kutoka kwa wakazi na ambao waliteketeza trela hiyo wakilalamikia ongezeko la ajali kunradhi za magari makubwa katika barabara hiyo yenye shughuli nyingi za kibiashara na usafirishaji. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuweka hatua madhubuti za kiusalama ikiwemo ni pamoja na vizuizi, alama na udhibiti wa magari ya mizigo katika maeneo ya makazi na shule.
Mwendo wa saa 11 na dakika 45 saa asubuhi kulikuwa na gari kubwa aina ya trela, ilikuwa kwa mbio kasi sana, na ilikuwa imewasha mataa full light. Ilipofika hapa kwa kizuizi ya bump, alijaribu ku apply brake. Alipojaribu ku apply brake, gari ikapiga twist, mkia ya trela ikakuja ikapata mtoto kando wa barabara, ikagonga mtoto kutupa kando. Yeye kujaribu kurudisha trela hivi kuenda, ikamshinda kwa nguvu, trela ikaingia ndani ya.
Nilikuwa naenda shule, nikasalimia huyo msichana tu na hapa walikuwa tena kando ya barabara penye wamechora hiyo nini ya white penye inafaa watu watembelee. Nafika tu hapo nasikia mwenzangu anapiga nduru amekufa. Ule msichana alikuwa anaangalia hivi nyuma kuangalia penye hiyo gari inatokea. Gari ikakuja kumpitia kwa uso tu. Na huyo jamaa badala ya kusimama anatoroka tu na kukimbia. Polisi wanakuja hapa kuanzia asubuhi, hakuna chenye wanafanya. Wanakaa tu hapa, inakaa sisi wanafunzi tunakufa siku hizi aje. Tumezika mwingine jana kwa sababu ya ajali. Leo tena mwingine sasa kwa OC. Hiyo ni nini? Sisi tunasema serikali tusaidie, kama watengenezee magari pia njia yao, wanafunzi pia njia yao.
Kama mzazi fikiria kusomesha mtoto kung'ang'ana naye mpaka kiwango hicho, alafu madereva wanaendesha magari carelessly hivyo, inatufinya sana. Kama mimi imenigusa sana, na si mara ya kwanza. Ningeomba tu serikali kwamba wadhibiti kama hizi magari trailers kama inawezekana wasipita hapa, kwa sababu aki wanakimbia kwa mbio nyingi, mbio ile kubwa kasi sana.
Na huku